Kia. Mtu anaweza kuwa ni mzuri, lakini akaondolewa utukufu wa Bwana ndani yake, kinywa chake kikawekwa mambo yasiyostahili, kinywa cha mtu kikapandwa maneno ambayo si yake. Praise be to God. Maana shetani huja tu kuimba, huja kuharibu kitu kilicho kizuri, huja kutoa hicho ambacho unaona ukiwa nacho ndani yako, anakiweka kando. Praise be to God. Daudi akasema ya kwamba kama ningewaza maovu yangu pengine Bwana angenisikia, lakini baada ya kuweka mizigo kando, na baada ya kuweka hiyo dhambi kando, na baada ya kuweka hiyo roho iliyokuwa inafuata maisha yangu kando, basi sasa huyu mtu akija kwa Mungu, Mungu atamsikia. Lakini kama utakuja kwa Mungu na umbaki na ile mizigo ndani yako, ukatai ikitoka ndani yako, maana jambo la kwanza unajua ni madhabahu gani na kusumbua. Lazima mtu ajijue, maana kama utajijua shetani ataweza kusumbua maisha yako. Lakini mtu akishatambua hii ndio shida inakulanga maisha yangu, huyu mtu aamuke kama vile umeamka siku ya leo, ashughulikie hiyo shida itoke ndani yake, haina uwezo wa kurudi kwake tena, maana ni msabi ndani ya moyo wake. Daudi akasema ya kwamba ningeliwaza maovu yangu pengine Bwana hungesikia, lakini baada ya kuondoa kile kilichokuwa kinanisumbua ndani ya moyo wangu na nikaanza kufanya ibada na Bwana, basi Mungu alianza kushughulikia roho yangu. Daudi akasema kama ningeliwaza na kama ningekaa kama mtu wa kawaida, na kama ningekaa ile maisha ilikuwa ya kawaida, na kama ningekaa kusikiza madhabahu ya shushu yangu, ama kama ningekaa kusikiza mambo ya kwetu, basi ni kama Bwana angenisikia. Maana kitu kinasumbua moyo wako ni kwa sababu haujakubali kuachana na hiyo roho. Ukishaamua ndani ya moyo wako useme nimekubali kuachana na hiyo roho, na mimi si mtu wa kawaida tena, na sitazoeleka, na kuambia hiyo roho itakanyanga nje mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hutaiona tena. Maandiko inasema kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa haikupandwa na Bwana, unaopitia haikupandwa na Bwana, umasikini haukupandwa na Bwana. Anasema mimi nilifanyika masikini ili nyinyi mkuwe matajiri. Watu ni kuimbiwa wameimbiwa, vitu zao ni kuimbiwa zimeimbiwa, si kwa sababu hatuna, hapana, tuko nazo, lakini kwa sababu zimeimbiwa ndio maana hatusioni. Na shetani akanja akafunika macho yetu tusiweze kuona vitu zetu. Praise be to God. Sema leo ninafuata muujiza wangu. Sema leo ninafuata vitu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kutembelewa mtu ametembelewa, ni kufunikwa mtu amefunikwa. Yesu akiingia ndani yako, ama ukiruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako na maisha yako na kuambia kile ulichokuwa unapitia, ataondoa hilo vazi na kisha utaanza kuonekana kuanzia leo. Praise be to God. Wale waliokuwa wamekukanyagia chini, wewe ndio utakuja juu yao, wao ndio wataenda chini. Sema waende chini. Sema waende chini. Bwana Yesu asifiwe. Zechariah chapter 3 verse 1. Zechariah chapter 3 verse 1. Biblia inasema hivi, naye Joshua alikuwa ni kuhani wa Mungu. Joshua akaenda na akiwa katika hali ya kumlilia Mungu na kumuita Mungu, shetani alikuwa mkono wake wa kuume. Sikuambii shetani ameachana na wewe, hapana. Bado shetani anafuata maisha yako na moyo wako. Ni wewe utafanya uamuzi katika moyo wako, useme nimekataa, nitamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua akapiga magoti mbele za Bwana. Biblia inasema mkono wake wa kulia kulikuwa na jeshi la malaika, lakini mkono wake wa kuume kulikuwa na shetani, ili kupigana na maombi Joshua aliyokuwa anaomba. Basi Joshua akamlilia Mungu akiwa kuhani wa Bwana na akiwa anajua Mungu anaweza, akamlilia Mungu. Hapo anamlilia Mungu, mimi naona shetani anamwambia haiwezekani, hiyo umeomba haiwezekani, hiyo umeomba haiko kwa Mungu. Basi Joshua akatikiliza kuomba sana, akaendelea na maombi katika hali hiyo. Akamlilia Mungu akamwambia nisaidie. Biblia inasema naye Bwana akashuka kutoka juu mbinguni. Bwana aliposhuka, nataka kukuonyesha Mungu akishuka kwako, hatakuja kwanza kushughulikia maisha yako, atakuja kwanza kuondoa hicho kinazuianga wewe usione hizo baraka. Praise be to God. Biblia inasema naye Bwana aliposhuka kwa Joshua, akaanza kukemea yule shetani, akamkemea shetani kwanza. Hakuja kusaidia Joshua, akamkemea shetani kwanza, akamwambia hiki si kinga cha moto kiliotumwa kuharibu maombi ya huyu mtu. Akamuondoa shetani kwanza. Baada ya shetani kuondoka, maana amekwisha kemewa, kama vile leo unaachana na shetani, sema naachana na shetani leo. Praise be to God. Alipokemewa akaondoka. Biblia inasema naye wale malaika Wakaanza kutumika kuanzia pale. Wakaambiwa kitu cha kwanza, mchukueni Joshua mbadilishie mavazi. Leo kuna mtu anabadilishiwa maisha yake. Leo kuna mtu anabadilishiwa mavazi yake. Leo kuna mtu anabadilishiwa status zake. Wale waliokuona ukija nyumba hii watakuona wakushangae, maana Bwana atakuwa amefanya kitu na kingine katika moyo wako. Praise be to God. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Basi Joshua akamwomba Mungu, akamlilia Mungu akijua inawezekana. Biblia inasema naye malaika hao waliokuwa wamesimama mkono wa kulia, Mungu akawatuma akawaambia, mchukueni Joshua muende mmutolee mavazi hiyo aliyovalishwa, na kisha mvalishe mavazi mazuri. Praise be to God. Kuna watu nyumba hii ni kufunikwa, wamefunikwa, baraka zao ziko hapo karibu na wao, lakini maana wamekishafunikwa hawawezi wakaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafutwa wanakosekana, maana wamevalishwa manguo si yao. Na leo hiyo vazi inaenda kuangushwa chini, na unavalishwa mavazi yako unapotoka nyumba hii. Wale waliokuwa wanakutukana hawatakutukana tena, maana Bwana anachukua nafasi katika moyo wako. Joshua mavazi yake ikabadilishwa. Alipobadilishiwa mavazi sasa Bwana anaweza kuanza kuzungumza na Joshua, azungumze na malaika tena. Akaanza kuzungumza na Joshua, akamwambia nitakutumia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kukubali Yesu leo, na baada ya kukubali Mungu akutumikia katika moyo wako, naye Bwana ataanza kukutumia kama chombo chake. Shetani hatakutumia tena. Hayo malango yanaenda kufungwa. Sema yafungwe. Sema yafungwe na malango mapya yafunguliwe. Praise be to God. Unaingia anga mpya. Unaingia katika njia mpya. Mpendwa, hutatoka nyumba hii kama vile ulivyokuja. Andaa roho yako na uwe na imani. Jaza imani yako ndani ya moyo wako. Waliokudharau watakuheshimu. Hao waliokudharau hao hao ndio Bwana atawageuza wawe kukuheshimu katika maisha yako. Kawasema Hebrews 12 verse 1. Mweke kando hiyo mizigo mliobebeshwa. Hayo magonjwa mnasema hayawezekani, hiyo sukari na pressure muiweke kando. Na kisha mpige mbio muje kwa Mungu, maana inawezekana. Mwambie Bwana, nimekuja kwako leo. Nimekuja unifungue. Sema leo ninafunguliwa. Sema ninaenda mbali. Sema ninaenda mbali. Praise be to God. Jambo la pili ni kumjua Mungu. Baada ya kusafisha roho yako na baada ya mtu kuenda na Bwana, jambo la pili ni kumjua Mungu wako. Kumjua Mungu. Praise be to God. Fungua nami kitabu kile cha Mathayo 6:33. Najua ni mstari mnaojua, lakini sasa ninauleta kwako ukiwa si mstari wa kawaida. Ni mstari wa kubadilisha maisha yako. Praise be to God. Matthew 6:30 inasema hivi: bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtapewa ama mtazidishiwa. Hivi umekuja leo nyumba hii, wachana na ile roho imekuleta nyumba hii. Anza kumtafuta Mungu. Usilie kama vile walivyokuwa wanalia. Usione shetani nyumba hii. Ona yule Mungu ambaye atakuokoa. Anasema kwanza mtafute ufalme wa Mungu. Wacheni kutafuta vitu za dunia kwanza. Ukishapata ufalme wa Mungu, uponyaji utashuka kwako, hizo pesa zitashuka kwako, utajiri utashuka kwako, ndoa yako itafunguliwa, nyumba yako itawekwa huru. Kwa sababu ya nini? Umekwisha mtafuta Mungu kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Bwana, na hayo mengine mtapewa. Hayo mengine yatawafuata. Si nyinyi mtaenda kuyatafuta. Itasema tu Mwangi ananitafuta na mahali hako ninamjua kwa majina. Hizo baraka ambazo anaziomba mchana wa leo, wacha simshukie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kupatikane mtu wa imani nyumba hii atakayemwambia Bwana, nimechoka. Hii shida nimebeba ni muda mrefu, imefika mwisho. Sema imefika mwisho mchana wa leo. Sema imefika mwisho. Hii kilio umelia muda mrefu. Mwambie Bwana, nimekataa kulia. Nimekataa kukaa vile watu wetu walikaa. Nimekataa kuondoshwa kama wengine. Mimi nitaishi kumtumikia Mungu. Praise be to God. Mimi sitakufa kama wengine. Mimi sitabebwa na magonjwa kama wengine. Mwambie Bwana, nimekataa hiyo roho. Nimekuja kwako nipokee Mungu. Hivi nilivyo ninataka kukutumikia. Nimekataa kukaa kama watu wengine. Hii shida nimepitia imefika mwisho.
Imetosha Bwana, hii kilio nimelia. Sasa nataka nikaone uso wako. Mwambie Bwana mchana wa leo, nataka kukutana na roho wako. Nataka kuona uso wako. Waliokimbilia kwako uliwapa haki. Mungu nipatie haki yangu. I appeal my case today. Mwambie Bwana niko mbele zako. Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Unanijua kwa majina. Anasema nilikujua kabla ya kuzaliwa kwako. Hii shida unayopitia si shida yako. Haitaitanishwa na majina yako. Wacha kulia mpendwa, mtazamie Mungu maana anaweza. Holy Spirit is on duty now. Atashughulikia hiyo shida unayopitia. Atakupangusa machozi. Mtu anaweza akakuacha. Usitegemee mwanadamu, mwanadamu anaweza kuachanisha. Lakini ukimtegemea Mungu, hakuna siku Mungu atakuacha. Wapendwa, tumtazamie Mungu maana ni yeye anaweza. Tukubali tu kupitia njia za Mungu. Tukubali kuenda na njia za Mungu. Tuache kwenda kama watu wa kawaida. Wacha kuzoea vile ulipata kwenu, wacha kukaa na kimila ya kwenu. Lazima ukubali kuhama. Lazima ukubali kujiondoa katikati yao. Useme mimi ninaondoka leo. Hii maisha ninaokaa si maisha yangu. Shushu yangu alikufa na hii shida, maana madhabahu ni kuhama inahamanga. Ndugu zangu wamekufa na hii shida. Baba yangu aliondoshwa na hii shida, na sasa imekuja kuniondoa mimi. Sema sitaondoka kama wengine. Sema nimekataa kuondoka kama wengine. Praise be to God. Ni wewe mgeuze maneno. Ukisoma Genesis chapter 5 verse 1 kuteremka chini, Biblia inasema na hiki ndicho kizazi cha Adamu. Na wote waliozaa waume na wake walikuwa wanakufa, maana ilikuwa ni madhabahu. Ukateremka mwingine akaja akazaa waume na wake akafa. Mwingine akaingia kwa hiyo akafa. Pengine ile shida unapitia mama yako ndio alipitia ama baba yako alipitia hiyo shida, na wewe umeingia kwa hiyo system, umeanza kupitia shida hizo za kwenu. Biblia inasema Enoko akaenda kupatikana pale. Enoko alipopatikana akageuza maneno akasema, mimi nimekataa kufa, mimi nataka kuishi nimtumikie Mungu. Biblia inasema Enoko hakufa kama wengine. Sema nimekataa kuishi kama wengine. Sema nimekataa kuishi kama wengine. Praise be to God. Ni wewe utasema vile ambavyo unataka katika moyo wako. Ukitaka kuishi utaishi. Ukitaka kuondoshwa kama wengine utaondoshwa. Ukitaka kukaa kama maisha ya kidunia utakaa. Lakini ukishaingia ndani ya anga yako useme mimi nimekataa kuondoshwa kama wengine. Ama mimi nimekataa kukaa kama wengine. Nitaishi kumtumikia Mungu. Nitaishi kumuinua Mungu. Nitaishi nimuimbie Mungu. Nitaishi kuokoa watu. Mimi sitakufa kama wale wengine walivyokufa. Maana ilikuwa ni madhabahu. Madhabahu. Ukishajua ile madhabahu iliyo kwenu na uchukue hatua ya kuishughulikia, utangeuza maneno ya kwenu. Statement ya kwenu itangeuzwa. Waliokuwa wanawachekelea hawatawachekelea tena. Mambo itabadilishwa. Sema nibadilishiwe maisha. Sema nibadilishiwe maisha. Sema nibadilishiwe maisha. Praise be to God. Vitu zitabadilika kwa anga yako. Zitabadilika kwa maisha yako. Zitabadilika kwa roho yako baada ya kumjua Mungu. Baada ya we kujuana na Mungu. Baada ya we kufanya urafiki na Mungu. Maana Mungu hawezi enda na wewe kama utakubali kufanya urafiki na yeye. Lazima ukubali tu kufanya urafiki na Mungu ili vitu za Mungu zishuke katika anga yako. Maana kitu kinafanya watu wasibarikiwe, wanataka vitu za Mungu na Mungu mwenyewe hawamtaki. Haiwezekani. Lazima ukubali kwanza kumpokea Yesu ndani ya moyo wako. Baada ya mtu kumpokea Mungu ama kumpokea huyu Yesu ndani yake, sasa vitu za Mungu zinaweza zikaingia kwako, maana wewe ni rafiki yake. Amos 3 anasema ya kwamba watu wawili hawawezi endanisha barabara moja kama hawajuani. Lakini wakishapatana wanaweza tembea mahali popote wanataka. Sasa same baraka za Mungu haziwezi tembea kwa mtu kama hawajuani. Wakishajuana na huyo Mungu kwanza, vitu za Mungu zinaanza kuingia kwa akaunti yako. Sema leo nataka kumjua Mungu. Sema leo nataka kumjua Mungu. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Namba 3 ni imani. Kuwa na imani. Baada ya kumjua Mungu, namba 2, namba 3 lazima uamini hizo vitu za Mungu. Zitaingia kwa anga yako na zitaingia kwa maisha yako. Matthew 21 verse 21. Matthew 21 verse 21.
Matthew 21 verse 21 anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwa baharini, litatendeka. Mkiwa na imani. Mtu mwenye imani akienda kwa maombi huwa haombi na shaka. Anajua kwamba kile ambacho ninamuomba Mungu lazima kitaingia kwangu. Akasema ya kwamba mkisha kuwa na imani, hata ukiambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, huu mlima utang'oka. Nami nakuambia leo, ukiwa na imani katika moyo wako, hata ukiambia hiyo magonjwa ikanyange nje, itakanyanga nje. Ukiambia hiyo shida kanyanga nje, itakanyanga nje. Ukiwa na imani mchana wa leo, ukiambia ile shida uliyopitia katika moyo wako kanyanga nje, ukatupwe baharini, na kuambia iko na masikio itakusikia. Praise be to God. Ni kujifanya inajifanya. Lakini ukichukua hatua ya imani, useme mimi nimekataa magonjwa, nimekataa kuzoewa, nimekataa kukaa maisha ya kawaida, itaingia katika anga yako. Maneno yako yako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujidharau. Wacha kujidharau. Maneno yako yako na uwezo. Ni kile ambacho utaomba mchana wa leo. Useme mimi si mtu wa kawaida, mimi ni mpako mafuta wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia wale waliokudharau na wale waliokutukana leo watakuona wakushangae. Utapakwa mafuta mapya, utapakwa mafuta na Bwana. Ukitoka nyumba hii watakuona waulizane ni Mwangi ama si Mwangi, huyu ni wa gari ama si wa gari. Kwa sababu ya nini? Ukiwa na Mungu ndani yako hakuna kitu kitakachokushinda. Utakuwa na uwezo wa kuambia hilo kanyaga nje, na itakusikia, itakanyanga nje. Sema maneno yangu yako na nguvu. Sema maneno yangu yako na nguvu. Kiri kwa sauti useme maneno yangu yako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe lazima uamini baada ya kumpokea Yesu ndani yako na baada ya kumjua Mungu, jambo la pili ni imani. Akasema wale mtakao kuwa na imani, si wote, si watu wote, wale mtakao kuwa na imani. Ukiambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, mlima utang'oka. Sema leo kila shida ing'oke kwangu. Sema leo kila shida ing'oke. Sema iondoke. Sema kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda ling'olewe mchana wa leo. Sema ling'olewe. Sema ling'olewe. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Luka 8 mstari wa 48. Luka 8, Luka 8. Tunakimbia jameni, nataka kumpokea mtumishi wa Mungu. Huo ndio mstari wa mwisho nasoma, na kisha tutasimama kumpokea mtumishi wa Mungu na itakuwa ni baraka. Praise be to God. Anasema hivi Luka 8 mstari wa 48, akawaambia binti, imani yako imekuponya. Akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako na imani. Mstari wa 49, alipokuwa akinena hayo, mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Mstari wa 50, lakini Yesu aliposikia hayo alijibu, usiwe na hofu, amini tu naye hatapona. Hao ni watu wawili tofauti, mtu mwenye imani na mtu asiye na imani. Alipokuja kwa Yesu akamwambia, huyu mtu amekufa. Lakini Yesu akamwambia, amini tu, huyu mtu si kufa amekufa, ni kulala amelala. Leo shida yako inaondoka. Ni kujifanya ilikuwa inajifanya, inaenda kukanyanga nje. Leo ile shida ulikuwa unapitia, hiyo magonjwa ulikuwa unapitia, ni kujifanya ilikuwa inajifanya. Habari njema ni hii, Yesu anaingia kwako leo, na akiingia kwako, hiyo shida inakanyanga nje. Praise be to God. Yesu anaenda kuingia kwako leo. Nataka uandae moyo wako. Mtumishi wa Mungu anapokuja katika madhabahu haya, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana gusa roho yangu. Usinipite mchana wa leo, nimekuja kusikia kutoka kwako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tunapompokea mtumishi wa Mungu. Simama kwa miguu yako sasa, popote pale ulipo, tunapoenda kumpokea mtumishi wa Mungu mchana wa leo, maana yuko tayari na ujumbe na anakuja na ujumbe wa kuokoa nyumba hii, anakuja na ujumbe wa kuponya watu, anakuja na ujumbe wa kuinua watu nyumba hii, na maisha yako haitabaki ya kawaida. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, kumbali tu mchana wa leo nikapokee kitu kutoka kwa nyumba yako sasa. Mwambie Bwana kumbali tu, mwambie Bwana kumbali mchana wa leo, mwambieni Bwana kumbali mchana wa leo nikapate kitu kutoka kwako, nikapate kitu kwako, nikapate kitu kutoka kwako mchana wa leo, nikapate kitu kutoka kwako sasa. Ingia kwa anga, ingia kwa anga sasa, ingia kwa anga sasa. Mwambie Bwana aguze roho yako, mwambie aguze moyo wako mchana wa leo, mwambie aguze maisha yako. Oh yes my Father, oh yes my Lord, oh yes my Father. Oh yes, nimekubali, nimekubali mchana wa leo, nimekubali kutoka kwako Bwana, nimekubali mchana wa leo, nimekubali Jehova, Jehova nimekubali, Jehova nimekubali, Jehova nimekubali, nimekubali Jehova. Oh, nitumie Baba, oh, nitumie Jehova, guza moyo wako Baba, guza roho yako mchana wa leo. Na nikakuone, naomba nikakuone, naomba nikakuone Baba, ninaomba nikakuone, naomba nikakuone, naomba nikakuone, naomba nikakuone, ninaomba nikakuone. Tangulia uniongoze, tangulia uniongoze, tangulia uniongoze, tangulia uniongoze. Nimesikia umetumana, nimesikia umetumana, nimesikia umetumana, nimesikia umetumana. Naamini, naamini unaweza, naamini unaweza, naamini unaweza. Ninaomba uninguze, naomba uninguze, naomba uninguze, ninaomba uninguze, ninaomba unisikie, naomba unisikie, naomba unisikie, ninaomba unisikie. Ninajua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, ninajua unaweza. Nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta, nimekuja kukutafuta. Sikilize kama mtoto, sikilize kama mtoto, sikilize kama mtoto, sikilize kama mtoto. Bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi. Duniani kuna mateso, duniani kuna mateso, duniani kuna mateso, duniani mateso. Ninaomba uniongoze. You are the mighty, you are the King of my Lord. Ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze. Ninajua unaweza, ninajua unaweza, ninajua unaweza, ninajua unaweza. Nakuponya, nakuponya unaweza, nakuponya unaweza, nakuponya unaweza, kuokoa unaweza, kuokoa unaweza,
Kuokoa unaweza, kuokoa
unaweza, unaweza, unaweza Bwana. You are the King of Kings, my Lord. Oh. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, na unaweza Baba, unaweza Baba, unaponya, unaponya Baba, unaponya Baba, unaponya Baba, unaponya Baba, na unaponya Baba, ni wa uwezo Baba. You are the King of Kings, my Lord. Oh, tumana maana unaweza Baba, tumana Jehova, unaweza Baba, uwezo Baba, wa uwezo Baba, wambariki Baba. You are the King of Kings, my Lord. Tegemeo langu ni kwako Baba, tegemeo langu ni kwako Jehova. Wambariki, wambariki Bwana, wambariki, wambariki, watupenda Baba. For you are good for me, my Father. I surrender, Lord. I surrender my life, oh Jesus. Oh yes. Watupenda, watupenda Bwana, watupenda, watupenda, unaweza Baba,